Habari na karibu kwenye chaneli yangu. Pishi langu la leo naenda kuonesha jinsi ya kuandaa na kupika mboga aina ya kisamvu, na hivi huonekana kabla hakijatwangwa. Hapa nitaanza kukichambua, na kwenye kuchambua unatakiwa ukate majani tu, usikate na hayo miti, ili kusudi kisamvu chako baadaye kitoke kikiwa kilaini. Na vile vile chagua majani malaini, hii pia husaidia kisamvu chako kiwe kizuri. Nitaanza kutwanga majani, mimi nitatumia kinu. Kama una food processor au blender pia unaweza ukasaga. Hapa nitatwanga mpaka nihakikishe majani yangu yamelainika kabisa kama hivyo unavyoona. Kwenye kupika kisamvu nitatumia kitunguu saumu ambayo ni kijiko kidogo cha chai, kitunguu maji saizi ya kati, karanga ambayo nilikaanga na nikazisaga. Nitaweka kisamvu kwenye sufuria jikoni na nitakiwekea maji ya kutosha ambayo yataweza kukichemsha mpaka kiive. Hapa nitakifunikia kwa dakika chache, yani kichemke kwa muda kidogo. Na kishachemka nitakiwekea kitunguu swaumu na pamoja na kitunguu maji. Pia unaweza ukaweka mwanzoni wakati unaanza kuchemsha, sio mbaya. Nitachanganya vizuri. Hapa sasa nitafunika na kuacha kiive kabisa mpaka kilainike, yani ukikiweka mdomoni kiwe laini kabisa. Na hapa kisamvu changu tayari kimeshaiva, na kama unavyoona na rangi pia kimebadilika na maji yamepungua kabisa. Nitaweka karanga na nitaichanganya na nitaiacha tena kwa dakika 3 mpaka 4. Na baada ya dakika kama 3 mboga ya kisamvu inakuwa ipo tayari na hupendeza zaidi ikiwa nzito kama hivyo. Comment hapo chini wewe unaipikaje. Kama ndo mara yako ya kwanza na umeona video zangu umezipenda, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.